Na hii hapa ni Heri TV Online Together. Naitwa Wajina. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa Shimika Entertainment. Unajishughulisha na nini?
Shimika ile ni moja ya kundi ambalo mimi nipo nalo nalimiliki. Wanafanya mazoezi yao hapa hapa na kila kitu chao wanakifanyia hapa hapa. Ina maana shughuli zote za kikazi za nini zote zinazimaliza mimi na wao wanafanya shughuli zao hapa hapa. Lakini hawapo peke yao, wako na kanga moja. Pia tuna shughuli nyingi ambazo tunajishughulisha masuala ya fashion ya, kwa sababu mimi natoa mzigo kutoka Uturuki, nguo, track original. Sawa, kama wanadhani utaenda kuona vibegi, kuna vibegi fulani vimetoka vya kisasa sasa hivi. Pia tunajishughulisha na masuala kama hayo. Na pia na msanii wangu anaitwa Abel Jizo ambaye mpaka sasa hivi ana ngoma moja ambayo tumeshaifanya, lakini pia nataka nimpeleke sehemu husika jikoni. Nadhani nikisema jikoni,
Shimika Entertainment kama ulivyoweza kumsikiliza, lakini hapa yupo msanii mkubwa maarufu sana Bongo Flava. Bwana, una kipi cha kuambia washabiki wako?
Aisha kuambia mashabiki wangu ni kwamba wenyewe wasubiri tu, kazi zipo nyingi, au sio bana? Mimi nimejipanga mimi na management yangu, au sio bana? Sisi tuko vizuri tu. Soon tunaachia madude. Yeah.
Watu wamezoea sana kusikia cover zako. Tunaona cover, unaimba cover nzuri sana, una sauti nzuri, lakini pia unafanya ngoma katika studio kubwa kubwa.
Yeah.
Vipi malengo yako katika kufanya ngoma zako binafsi?
Issue ni kwamba sasa hivi na msimamizi wangu kama hivyo Shimika, au sio bana? Ina maana wategemea madude tu, yani ngoma zinakuja, ngoma za kwangu OG. Hivyo.
Kuna kitu gani ambacho ni tofauti na sasa ukilinganisha kipindi ambacho unaanza mziki?
Yani hata muonekano wangu mwenyewe hapa ni tofauti toka nimeanza. Issue iko hivyo.
Shimika Dance unawafahamu vizuri?
Nawafahamu na niko nao.
Uko nao? Tumekuwa tukishuhudia pia una dance nao kwenye, wanakuwa wakidance nyimbo zako na nini, lakini kuna watu ambao wana vipaji wako nje wangependa kusikiliza, labda wewe unasemaje juu ya vipaji vyao na wafanye nini ili waweze kufika hapo ulipo?
Mimi nasema kwamba washikaji ambao wako chini, au sio bana? Wenyewe wao wakaze, au sio bana? Mimi na maana kwamba wakikaza watafika hata sehemu ambapo tumefikia sisi.
Kwa upande wako mkurugenzi, kundi lako limeanza mwaka gani?
ndio hili kundi mpaka sasa hivi lina mwaka mmoja. Kwa mimi kama hivi imejitokeza Shimika, nadhani tukipata kampani ya mtu mwingine ya mtu mwingine ya mtu mwingine, kwa ina maana wasanii wetu wa Kasulu wanakuwa wanafanyaje, wanafahamika. Isitoshe hata na hivyo, mwaka ukiisha tutakuwa na studio yetu kubwa hapa Kasulu, kwa sababu mimi yani msanii kama msanii yani akitaka kutoka mpaka aende Dar es Salaam, kwani Dar na udongo huku kuna tofauti gani?
Naam, labda mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba yaani ilikukuta akili gani mpaka ukawaza kuanzisha kitu hiki? Maana tumekuwa tukiona unaanzisha vitu tofauti tofauti.
Zote hizi ni kazi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kwa sababu mimi kukutana na wale madansa ambao Shimi Dance ambao umehojiana nao wiki iliyopita, nadhani wale wanafanya vizuri, mimi nikawaona wamefanya vizuri na nikazungumza nao mpaka sasa hivi hapo katika management yangu mimi. Wana nidhamu, kwa sababu msanii bila kuwa na nidhamu huwezi kufanya kazi yoyote. Msanii, kwa sababu kama watu wanasema sasa hivi kutafuta kiki, ndio maana hata napokaa na Beljizo, kwa sababu kama hapa Ngondano hapa wapo huu mwezi wa tatu, kwa sababu kuzurura zurura nako pia namshusha thamani msanii. Kwa mimi nipo nao vizuri, naishi nao safi kabisa, nadhani ndio hivyo.
Bwana Shimika, una biashara nyingine ambayo unafanya?
Ya, biashara zipo na nyingine pia zinakuja, kwa sababu kama sasa hivi tuna print t-shirt, kwa mfano kama unavyoona hii logo ambayo iko hapa. Hii hapa ni t-shirt ambayo ilikuwa plain. Kwa hiyo mitambo ambayo inayotengeneza huko mbali inayokuleta hapa ambayo tunao sisi Shimika Entertainment, basi ni ile ile tu.
Na mtazamaji wa Heri TV, umeweza kumsikiliza mkurugenzi wa Shimika Entertainment. Ana vitu vingi sana ambavyo wewe unatamani kuvijua, lakini utaendelea kuvijua siku hadi siku. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakwambia ni kwamba wewe Mtanzania ambaye unahitaji logo ya aina yoyote unaweza ukamuona Bwana Shimika. Nitakuwekea namba za simu ili uweze kumpigia simu moja kwa moja ili uweze kuzungumza naye. Una ubuyu, hili lipoje?
Na unaitwa Shimika Ubuyu. Ubuyu huo sisi mimi nautoa mbali. Kwa hiyo vitu vya kula unajua ni mubashara, ni vitu vitamu vitamu. Kwa hiyo vinakuja huku na vinakuja pamoja na package. Unakuta kuna package za aina mbili. Kuna package za kwenye kopo na package za kwenye pakti ya njano. Sawa, lakini wanatokea tu mtu mwingine from nowhere anakuja anakuharibia biashara, anatengeneza nao ubuyu wake anauita Shimika. Ukiangalia si watu wanakuwa wananilaumu.
Umeona? Kwa hiyo utakuta kwenye package maduka yote hapa yapo. Mwanza, Tabora, Dar es Salaam, Morogoro, yani kote. Zanzibar kwenyewe umetapakaa. Na ukifika dukani usiseme ubuyu, sema nataka Shimika ubuyu.
Okay, ukisema Shimika ubuyu unapata ubuyu wenye ladha na ladha kamili. Anyway, watu wakiwahitaji wanapataje?
Ni kwa kuwahitaji Shimika dance au kumhitaji Beljizo au Kangamoko au watu wanaoimba live, 0628217544. Ukipiga hizo namba unanipata mimi moja kwa moja masaa 24.
Naam, asante sana. Huyu ni mkurugenzi wa Shimika Entertainment kama ulivyoweza kumsikia, lakini hope kwamba utaendelea kupata vitu kemkem kutoka kwake siku hadi siku.
Maulana, nipe moyo wa subila, niyashinde ya dunia. Haya mengine yanauma, nashindwa vumilia. Kufumba na kufumbua, mimi naona kama movie unaniektia. Kweli kupenda maradhi, ugonjwa wa moyo, mipira napumulia. Siwezi sema siachani na wewe kama Baraka da Prince. Nitazoea kama Mo Music, o basi nenda, sina kasoro, maji yamenifika kwa shingo, yeah. Hakuna ndombolo, penzi limefikia ukingo. Yeah. Mama we, yeah. Yeah, your boy Beljizo hapa hivyo.
Kwa mimi nakushukuru, na sio mimi tu Shimika Entertainment, pia wanaweza wakaja wasanii mbalimbali wakafikia hapa. Kuna mandhari mazuri, kama msanii au dansa anaweza kakaa akafikiria mambo yake, idea tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi pia nawakaribisheni wasanii wengine mbalimbali tofauti na wasanii, hata watu wengine pia ambao wageni watakao kuwa wanafika katika mji wetu wa Kasulu kuja kusapoti hapa Ngondano Resort.
Hii hapa ni Heri TV Online Together. Naitwa Wajina. Nimepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa Ngondano Resort.
Okay, kwa majina naitwa Anthony Shonde. Actually hapa ni Ngondano Resort. Ni general kwamba tunatoa huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa ikiwemo chakula, malazi, lakini vile vile tuna offer conference halls, yani watu wanaweza wakafanya seminar. Kwa mfano, nimebahatika kupata hawa vijana ambao wako kwenye kundi la dance, of course wako na shughuli nzuri, lakini kwa sababu pia tumeweka mandhari mazuri ambayo ni very accessibility kwao kufanya shughuli yao, tumeona tushirikiane pamoja nao. Kwa hiyo nawe pia ambayo utapata bahati au utapata kufika mara hapa, tunakukaribisha. Hoteli yetu iko Mrusi, Kasulu, Kigoma. Ningependa labda nikuelekeze tu namna gani unaweza kufika The Ngondano Resort au unaweza kuingia katika hoteli hiyo. Tuna website ya ambayo unaweza ukatusearch vile vile thengondanoresort@yahoo.com Tanzania, ukatusearch ukatupata. Tumeweka vitu vingi pale ambavyo tunavitoa, lakini ukifika Kasulu mjini, Main Kibondo Road, kuna sehemu inaitwa Sheri ya Kitema, kuna right side unaweza ukaangalia upande wetu pale tuna bango ambalo likakuelekeza ukafika The Ngondano Resort. Kwa hiyo nimefurahi sana kukutana na hawa vijana kwa sababu ni moja ya vijana ambao wanajishughulisha pamoja na hii channel wanayoshughulika nayo. Of course vijana wanajitahidi, tunawaombea waendelee zaidi na zaidi ili mambo yaendelee kwenda sawa. Nakushukuru sana.
Okay, shukrani za dhati ziende katika management nzima ya Ngondano Resort. Hakika ni sehemu ambayo tumeweza kupata huduma tofauti tofauti. Hata mimi ambaye nimekuja kuzungumza nao nimepata huduma ambazo kiukweli zimeniridhisha. Lakini pia nimekuta vijana wanaishi vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wewe ambaye ni mgeni, labda uko Dar es Salaam, uko sehemu gani, unaweza ukaja tu moja kwa moja utakutana na huduma zote zimetimia. Jina langu naitwa Wajina.